Anapimwa kwa kuchukua fedha alizonazo, ukatoa madeni aliyokuwa nayo, ukatoa na matumizi aliyokuwa nayo. Kama atabakiwa na akiba, huyo mtu tayari ni tajiri tunamuita. Kama lakini una kila kitu, una majumba, una kila kitu, lakini una madeni kibao, hata kama una magorofa, bado huyo sio tajiri, kwa sababu huna kipato. Ndio maana nasema kwa mfano mdogo tu, yule msichana wa ndani anayekaa ndani uliomwajiri ukamlipa 80,000, wewe unaweza ukawa unaingiza mshahara wa shilingi 700,000 mpaka milioni 1 labda na 200,000, lakini yule msichana ambaye unamwajiri anaweza akawa na hela kuliko wewe. Niulize kwa nini? Kwa sababu wewe umelipa hela zote, mwisho wa siku hauna hata shilingi, lakini yeye amekula, amelala, amebaki 80,000. Kama na akili zake akaweka benki, baada ya miaka kadhaa yeye anakuwa na hela, wewe huna. Nani tajiri? Yeye ndo yeye tajiri. Wangapi wanaelewa jamani? Nipungie namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndo ana pesa, sababu sana akiba jamani, wewe huna. Wewe huna, yeye anacho. Kwa sababu ana 80,000 au 100,000, wewe huna hata 100. Wakati mwingine unaweza kumkopa hata binti, naomba nisaidie shilingi 1,000 nikanunue nini unga. Nani ana hela? Ni yeye. Kwa hiyo nataka ujenge kwanza.